Na ujenzi na ukarabati wa uga wa Kipchoge Keino umeshika kasi huku uga huo ukiwa sasa asilimia takriban 45 kutamatika. Wizara ya Ulinzi, Michezo na kaunti ya Uasin Gishu wanakisia kumaliza uga huo utakaopakia mashabiki takriban 15,000 mwezi wa Disemba mwaka huu. Lengo ni kuhakikisha kwamba uga huo umekuwa katika kiwango cha kimataifa.
The other remaining major work is the roof and the pitch and the tartan, and all those works that have already been planned. Some people out there are saying that this venue may not be ready to even host AFCON, but we had given as an alternative stadium, the venue for Kipchoge was not the main venue for AFCON. It is an alternative venue for AFCON.
We are seeing the light at the end of the tunnel. The four governments have been there, and under the administration of Dr. William Samoei Ruto, we are now seeing that Kipchoge Stadium will be the reality. This is a stadium that will give us the name, the City of Champions, which we've been having that name for a very long time without a stadium in Eldoret.
Naam, shirikisho la tenis nchini.